Tuko na Hans Raphael hapa ambaye pia jana ameposti na watu wamekuuliza maswali mengi sana.
Naam.
Mbona watu hawaelewi umeandika nini? Unamaanisha nini? Kulikoni? Dili hili lipo ama dili limekuwa dirisha, Hans Raphael?
Nini kinaendelea mpaka sasa Hansi, kati ya Yanga na Girumugisha? No.
Bana, mko poa?
Basi tuko vizuri.
Sasa tuko poa.
Mbona kama mic yangu haijawashwa au unanisikia?
Uko sawa sawa, uko sawa sawa.
Itakuwa ni headphone.
Sijisikii.
Headphone. Okay.
Niongezee kidogo bwana Po.
Na hapo vipi?
Mkali wa dimba ba.
Twende kazi, twende kazi.
Hapo fresh.
Twende kazi.
Hapo najisikia. Uko poa?
Niko vizuri.
Ya, mimi niko fresh. I'm sure wote humu ndani tuko poa kabisa.
Tuko vizuri. Deal done au bado done? Girumugisha. Ni mali ya Yanga si mali ya Yanga? Mazungumzo yamefikia asilimia ngapi Hans Raphael?
Nitataka niwe mkweli kwenye hii situation jinsi ambavyo inaendelea.
Ndio.
Nadhani jana niliposti picha, na kabla kuposti picha ya Girumugisha nadhani nilikuwa Insta live mchana, watu walikuwa wananiuliza sana kuhusiana na issue ya Girumugisha kujiunga na Yanga.
Naam. Naam. Ndio.
Nikawaambia kwamba nipeni muda nijaribu ku chip in kwenye vyanzo vyangu nijue exactly ni nini ambacho kinaendelea. Na jana usiku nadhani ilikuwa kama saa 5 mamdogo niliposti picha ya Girumugisha na yes, na niliandika caption ya Kichina pale chini.
Na ukaenda live.
Ulipata tafsiri yake?
Nilipata tafsiri Young nini sijui.
Young Africa.
Young Africa nimeiona.
Alafu nikaweka emoji ya kushangaa.
Naam.
Nitataka niwe mkweli kwa vyanzo vitatu ambavyo nimezungumza navyo kutoka Yanga kabisa.
Yep.
Vimenihakikishia kwamba Yanga wako kwenye mazungumzo na Girumugisha.
Yeah, hilo kwanza napiga tiki kwa mujibu pia ya wakala wake asubuhi ya leo nimezungumza naye.
Yes. Yeah.
Naam.
Yes, lakini niliambiwa kuna baadhi ya vitu vilikuwa havijakamilika.
Na baadhi ya vitu kwa mujibu wa msimamizi wake ni maswala ya mshiko.
Yes, exactly. Lakini kwa upande wa mchezaji
Naam.
of course nimewasiliana na upande wa mchezaji, ilikuwa usiku, na mtu ambaye nimewasiliana naye alikuwa njiani anaelekea nyumbani.
Ndio.
So alinipromise kwamba angeweza kufika kwa sababu alikuwa anatoka kidogo nje ya mji.
Yeah.
Angeweza kufika, tungeweza kufanyaje? Tungeweza kuzungumza kwa sababu at that time simu yake nadhani haikuwa na charge. Lakini mpaka nalala jana usiku sikufanikiwa kumpata. Na asubuhi ya leo nimejaribu kumpigia, naona bado hajashika simu, itakuwa bado amelala.
Yep.
Kwa hiyo taarifa sahihi ambayo nayo inatoka upande mmoja, upande wa Yanga. Vyanzo vitatu vimenihakikishia hiyo kitu kwamba Yanga wana push, wako kwenye mazungumzo. Nasubiri kuconfirm taarifa yangu upande wa pili wa mchezaji.
Yep.
Exactly, nikisha confirm nitakuja kuambia ni nini ambacho kinaendelea. Lakini nachoweza kuzungumza na ambacho po pia wewe mwenyewe umezungumza ni kwamba Yanga wana push kukamilisha jambo na tajiri amechukia to the maximum.
Yep. Yeah, na Hansi nikiongezea katika hicho ambacho unakizungumza, ilikuwa ni saa 2:35 nilimtafuta Patrick Gakumba ambaye huyu ni msimamizi wa mchezaji Girumugisha. Moja kati ya vitu vichache ambavyo nimezungumza naye ni hivi hapa. Kwanza, hivi sasa yupo Afrika Kusini. Lakini ni kweli Yanga wamerudi tena baada ya kukaa kimya.
Yeah, for sure, kweli.
Na Yanga baada ya kurudi tena wameongeza mzigo.
Now, yes.
Kwa hiyo hivi sasa kinachoendelea ni mazungumzo, na Gakumba amesema hivi, zipo klabu nyingi ambazo pia zimeweka pesa nyingi, lakini inavyoonekana mchezaji yeye mwenyewe pia kidogo kidogo ameshaanza kushawishika na ardhi hii ya Tanzania.
Mezani.
Sasa hapo pesa ina nafasi yake, lakini pia mchezaji huwa wakati mwingine ana maamuzi ya mwisho. Sasa hapo ni nguvu ya ushawishi wa klabu ya Young Africans. Lakini kiukweli mpaka sasa hili dili Lipo kati kati.
Na unajua baadhi ya watu walikuwa wanielewi nilivyokuwa nakuja hapa, nawaambia kwamba vyanzo vyangu vilikuwa vinanisisitiza kila siku usiwaondoe Yanga kwenye vita ya Girumugisha.
Ndio. Naam. Yep.
Every day usiwaondoe Yanga kwenye issue ya Girumugisha. Unajua president amerudi nadhani ilikuwa Jumatatu.
Yeah.
Alirudi Jumatatu kwa sababu alikuwa Marekani. So alivyorudi amekwenda ku finish some deals ikiwemo deal ya huyo Figueredo, na nguvu kubwa sasa hivi tunasema statement signing wameihamishia kwa Girumugisha.
Naam. Usi amemtoa Afrika Kusini.
Sio Shalulile.
Figueredo.
Na Gakumba naye yuko Afrika Kusini. Kuna jambo linaendelea hapa. Tuendelee.
Manake Shalulile, nimeona gazeti la Citizen limemhusisha Shalulile na Yanga.
Naam. Naam.
Kwa taarifa nilizokuwa nazo hakuna mazungumzo ya Shalulile na Yanga.
Lakini kwa Girumugisha, mchezaji bado ana mkataba na Al Hilal Omdurman na aliongeza mwaka jana, ilikuwa mwezi wa 12, mkataba wake utaisha 2029.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo mpaka sasa amebakiza miaka kama mitatu kwenye mkataba wake au misimu mitatu kwenye mkataba wake.
Naam, naam. Naam.
Ugumu wa hili dili ni kwamba anayeamua hatima mchezaji sio mchezaji mwenyewe, ni klabu ambayo inamiliki mchezaji kwa wakati huu, kwa sababu aliongeza mkataba.
Naam. Yeah.
Na klabu yenyewe lazima izingatie maslahi yao kwanza, lakini vile vile lazima izingatie hatima ya mchezaji.
Uko sahihi, uko sahihi.
Kwa hiyo ugumu unakuja kujitokeza ni kwamba mchezaji hahitajiki na Yanga peke yake, ni klabu nyingi zinamhitaji. Na wiki mbili zilizopita, kama sikosei, wiki moja au mbili, taarifa zilikuwa nyingi kuhusiana na Girumugisha kujiunga na klabu ya Al Ahli Tripoli.
Na bado taarifa ziko nyingi.
Unanielewa? Sasa ukisikia ile fee ama ada ya usajili ambayo ilikuwa inazungumzwa, dola milioni 5.5, na manake tayari wale watu wameshatia ugumu kama kweli hiyo ofa ipo mezani.
Naam.
Tayari deal inaweza ikawa gumu kwa asilimia kubwa, kwa sababu inawezekana Al Hilal na yenyewe akademand kwamba bwana, tunataka mfike hapa ili tumwachie mchezaji. Kwa sababu kitu kingine ambacho Al Hilal huwezi kuwatetelesha ni kwenye fedha.
Yeah.
Na nilisikia pia taarifa kwamba ni wao wenyewe ambao wamedhamini haya mashindano yanayofanyika Rwanda ya Kagame. Unanielewa? Kwa ni klabu ambayo ina fedha, lakini lazima
Kwa Al Hilal ni kama yule mtoto wa kishua ni ambaye anawaalika nyumbani kwao,
upige pati.
anaalika watoto wa mtaani pale nyumbani kwao waende wakacheze.
Na speaking of that, unajua Jeff, Omdurman wako Kigali, Rwanda. Unajua mtu anaweza kuwa anajua pale wana hosteli wana nini. Lakini pale wamechukua hoteli ya nyota 5. Yaani kambi yao wameiweka kwenye hoteli ya nyota 5. Wachezaji wanakula, wanalala msimu mzima na wanalipa pesa. Sasa unajua situation ya Girumugisha, anachozungumza Magunga ni kwamba Omdurman ndo wako kwenye driving seat.
Magunga.
Lakini wiki mbili zilizopita, moja kati ya kiongozi wa Omdurman, unajua viongozi na wamiliki wa Omdurman wanakaa Uturuki. Ndo makao yao yalipo. Hawako Afrika, wako Uturuki. Mmoja kati ya viongozi wa Omdurman walifunga safari kwenda Dubai, na Girumugisha naye alikwenda Dubai.
Yep.
Moja kati ya kitu ambacho kilimpeleka pale ni kwenda kuzungumza hatima ya mchezaji. Unajua mchezaji aliwaheshimu kwenye dirisha la usajili lililopita Omdurman. Tripoli walikuwa wana push kumsign, lakini mwisho wa siku akaopti kubaki na akasaini mkataba mpya kwa sababu Omdurman umebadilisha maisha yake kwa asilimia kubwa sana. So walimwambia tuna project, tuna Champions League, tunaomba uendelee kubaki. It seems like kuna makubaliano kwamba unasaini mkataba, then baada ya msimu kumalizika tutafanyaje? Tutakuuza kwa ofa nzuri zaidi. Kwa hiyo wamekwenda Dubai, wamezungumza. Moja kati ya ofa ambazo zilikuwa mezani ilikuwepo ofa ya Tripoli, ilikuwepo ofa ya Pyramid, ilikuwepo ofa ya Yanga na klabu nyingine ya Saint-Etienne. Saint-Etienne unawapata wa Ufaransa, yes. Ni ofa ambazo zilikuwepo mezani na zilijadiliwa. Kiukweli at that time ofa ambayo ilikuwa imetop ilikuwa ni ya Tripoli.
Yep.
Tripoli walikuwa tayari kulipa dola milioni 5.5 kama transfer fee ya mchezaji. Lakini pia walikuwa tayari kumpa mkataba wa miaka 3 ambao una sign on ni pesa nyingi sana.
Kwa hiyo ili Yanga wamsajili manake wazidi uhitaji.
Sasa unajua
Au Al Hilal watawahurumia?
Unajua Jeff, iko hivi. Kama unakumbuka scenario ya Benjamin Sesko na Man United. Ujue Newcastle United waliweka pesa nyingi kuliko Man United, kama unakumbuka vizuri.
Yeah.
Lakini mchezaji alisema mimi nataka kujoin Man United. Kwa hiyo mchezaji alipush dili likamilike na RB United walikuwa wameiweka.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekano Mdumani kweli wako kwenye driving seat, lakini
Lakini pia kwenye hiyo issue ya Sesko tofauti haikuwa
Kubwa.
kubwa kama hivi tunavyoona kwa Hilal na Yanga.
yes, haikuwa kubwa kiivo, lakini kuna pesa ambayo ilipungua baada ya mchezaji kupush kwamba I need Man United.
Of course. Lakini
Umeona chatting hiyo na Gakumba ilikuwa Julai 15 hiyo. Sasa kwa hiki Magunga ambacho unachokizungumza uko sahihi, lakini kwa mazungumzo ya leo Yanga wamerudi tena na wamerudi kwa ukubwa kweli kweli.
Unajua Yeah.
Kwa hiyo kinachoendelea hivi sasa ni mazungumzo, na mazungumzo kuna mawili, kufika ukomo ama kutokufika ukomo.
Ukomo yatafika, ila sasa je, nani
Yani unajua
Naam.
atakubaliwa?
Girumugisha ni mchezaji mzuri.
Kabisa, kabisa. Naam, naam.
Kwa hiyo kuona hizi club kubwa zinashindana kuona namna gani wanaweza wakampata si jambo la kushangaza.
Yep.
Na Yanga wenyewe pia malengo yao ni kuiboresha zaidi timu yao au kuijenga timu ambayo inaweza ika survive kwa misimu mitatu mpaka minne na kuendelea. Kwa hiyo ukiangalia hata kwenye wastani wa umri kwa wachezaji ambao wanaenda kuwatafuta unaweza kuwaelewa nini ambacho anakifanya, lakini ugumu ni kwamba ukisikia hizo ada ama viwango vya fedha ambavyo Hans anavizungumzia, sisi kwetu hata tutunishe misuli vipi, inawezekana ikawa bado ni changamoto.
Yep, yep.
Huenda kwenye mazungumzo, you never know, kwa sababu hata Alexis Mac Allister kipindi ambacho alihusishwa na City, Brighton alikuwa anataka 80, lakini alienda Liverpool kwa ada ya chini sana, lakini yote anabakia kuwa kwenye mazungumzo.
Ndio.
no, alikuwa amebakiza naye mkataba kiasi gani? Manake kinachowapa nguvu kwenye hii issue Al Hilal ni muda wa mkataba ambao umebaki. Unajua, kwa mfano unaweza ukadraw parallels kwenye kilichokuwa kinaendelea kati ya Yanga na Adolf Mtasingwa. Ni muda mrefu Yanga alikuwa anamtaka Mtasingwa na mkataba wake ambao alikuwa nao Azam ulikuwa umebakiza nadhani around miezi 4 5,
Yeah. Miezi 6 kwa mujibu wa Ibwe.
miezi 6, yes.
Naam, naam.
Sasa katika hali ya kawaida hiyo miezi 6 ndio iliyowapa nguvu Azam ya kusema wanamuuza kwenda kwa timu ambayo itawapa wao signing fee kuliko Yanga ambao wao walikuwa wanataka kumsign kama free agent.
Yep. Yeah, kabisa.
Umeona? Kwa hiyo ugumu ni kwamba wale Al Hilal watataka kufanya biashara.
Ndio.
Hilo moja. Lakini pili, maana yake ni jambo jepesi. Kama Yanga wanamtaka na thamani yake imefikia dola milioni 5, maana yake inabidi Yanga wawazidi Al Ahli Tripoli ambao wametoa dola milioni 5.5.
Ndio.
Kwa hiyo wao watoe dola milioni 6. Na umesikia Hans amesema hapa kwamba wale Al Ahli Tripoli wanampa signing on fee ya dola milioni 1. Maana yake wao Yanga wa double au
0.5. Ni dola milioni 1.5 kwa mwaka.
maana yake hiyo itawagharimu tena dola milioni 7.5. Sawa. Dola milioni 7.5 inaweza ikawa ni bajeti ya usajili ya klabu zetu kubwa hapa kwa miaka miwili.
Ndio.
Sababu dola milioni 1 ni bilioni 2 na milioni 600. Kwa hiyo fanye hiyo bilioni 2 na milioni 600 mara 7 kwa mchezaji mmoja ni jambo gumu kidogo kuliona.
Ndio.
Na hapo kamanda, tunazungumzia ada ya uhamisho, lakini personal terms kati ya mchezaji na club bado hatujazijadili kwa sababu
Kabisa.
Mshahara, ripoti zilikuwa zinasema kule Tripoli, yes.
mshahara.
Unajua niombe kitu kimoja.
Naam.
Yanga wanajua thamani ya Girumugisha. Yanga wanajua ofa ambazo zimewekwa mezani na wapinzani. I don't think kama ni wajinga kurudi tena kwa Girumugisha pasipokuwa na maandalizi.
Kwa hiyo inawezekana hizi stories zinazoripotiwa kwamba dola milioni 5 inawezekana sio kweli.
Inawezekana ni kweli. Yaani inawezekana ni kweli, lakini sio wajinga kurudi. Ina
Yeah.
No, hamna mtu anayesema wajinga.
maana wamerudi.
Sisi tunajaribu tu kuweka muktadha vizuri hapa kwamba so far personally mimi kwa ninachokijua Watu wa kwanza kubisha hodi kwa Al Hilal walikuwa ni Pyramids. Na mara ya kwanza ofa aliyopeleka ilikuwa na thamani ya dola milioni 3.5.
Yeah.
Bwana.
Al Hilal wakamwambia hapana, huyu mchezaji sisi tumemvalue kwa dola milioni 5 au zaidi. Sawa. Ripoti ya pili ikawa inasema Al Ahli Tripoli wamefikia makubaliano naye na Al Hilal imekubali kumuuza kwa dola milioni 5.5. Sawa.
Ndio.
Na kitu kingine ambacho mimi sikukijua ni hiki alichokisema Hans kwamba mchezaji ameahidiwa signing on fee ya dola milioni 1.
Milioni 1.5.
Milioni 1.5. Na Al Ahli Tripoli sio?
Tripoli.
So tunaweza kuassume
Na hapo kwenye ofa Tripoli ukiachana na hiyo pesa ambayo nimetaja, mchezaji aliahidiwa gari.
Ndio.
Yani atachagua gari anayoitaka ya kifahari, wata afford. Mama yake na Girumugisha atachagua eneo lolote Bujumbura ambalo anataka ajengewe nyumba, Tripoli watamjengea.
ajengee nyumba.
Na siku ya
Wakamjengea pembeni ya ikulu pale.
kwenda kusaini mkataba itatumwa private jet ambayo itambeba yeye na familia yake kwenda kusaini.
The only way Yanga anaweza kumpa
Umeelewa? Kwa hiyo tunaweza pia kukadiria kwamba mshahara wake hapo hautakuwa chini ya dola 50,000 kwa mwezi.
Ndio.
Yes.
Okay.
maana milioni 100 na zaidi.
Sawa. Asante sana.
Sasa katika hali ya kawaida kwa klabu ya Tanzania hayo ni matawi marefu sana.
Naam. Yep.
Unajua sasa Jeff,
Yes, lakini pia sasa ni mchezaji gani ambaye anaweza kaacha mkwanja mrefu wa namna hiyo?
unajua sasa kuna watu wanaacha pesa.
Afrika hapa. Afrika.
Kuna watu wanaacha pesa.
Yeah.
Hapo ndo tutaamini kwamba nguvu za giza zina nguvu.
Si kila kitu ni pesa.
Afrika. Mimi Hans ukiniambia barani Ulaya pia naweza nikaelewa, lakini wachezaji wetu wengi ambao wanacheza mpira hapa barani Afrika, maisha yao wengi wanatumia mpira kwa ajili ya kubadilisha maisha yao.
Naam. Yeah.
Kwani Ulaya watumie mpira kubadilisha maisha yao?
Yaani ninachoamini ni kwamba huku wengi wanatoka katika familia za kawaida, wengi yani asilimia kubwa.
Hata Ulaya
Unajua Ashraf, nataka nikwambie kitu kimoja.
Sasa kamanda, nimalize basi Hans.
Nataka utaendelea. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Okay.
Umesikia story ya Libya eh? Kamanda, umesikia story ya Libya eh?
kuna story nyingi ipi?
Hiyo ya kwamba matumizi ya pesa na maisha.
Maisha, pesa uruhusi kutoka nayo na nini. So, umesikia hizo story eh? Umeelewa eh? Na ukitazama wachezaji wengi wanakwenda kule, makocha wanakwenda kule akina Mokwena, lakini baada ya muda mchache wanafanyaje?
Yeah.
Wanaondoka. Pia hata maisha ya kule sio mazuri sana.
Pyramid.
Yaani pesa ipo, Pyramid I understand, lakini kwa Libya pesa ipo, lakini unaweza kuwa unapata pesa ambayo huwezi kuienjoy kwa 100%. Lakini pia zile issue za machafuko ya hapa na pale, mara mabomu, mara nini.
Yeah.
Kwa sometimes mchezaji anaweza akaangalia okay, Tripoli wananipa 10,000, Yanga wananipa 8,000.
Yep.
Kama mchezaji nikitaka kujitangaza, ni wapi sehemu sahihi ya kujitangaza kati ya Yanga na Tripoli?
Hayo unayosema ni kweli, lakini
Yeah, Kamanda, naomba walau sekunde kadhaa hivi malizia tuzungumze na mgeni wetu hapa.
naam. Ya, ndio nilikuwa nasema kwamba hayo anayosema Hans ni ya kweli, lakini huwa yanakuwa rahisi pale ambapo kuna tofauti hiyo kwamba bwana sikiliza, wewe Libya si wanakupa 10,000, kuna 8,000 hii hapa, sio tofauti kubwa.
Naam. Naam. Naam.
Lakini you are talking of mtu ambaye signing on fee ni dola milioni 1.5. Mshahara utakuwa not less than dola 50,000 au 40, yani inacheza mitaa hiyo.
Unajua
Kwa hiyo yani
katika huu mjadala wetu hapa ambao tunauzungumza, baada ya mazungumzo na Patrick Gakumba nilimwambia nitengue kauli yangu kwamba Yanga endapo atamsajili Girumugisha nirudi zangu kijijini. Kiniambia hiyo kauli ivutie taswira kidogo, tuone mwelekeo wa mazungumzo yatakapofika.
No, mimi sikatai wanaweza kweli wakatumia fedha hizo kumsajili.
Inawezekana. Inawezekana.
My point ni moja tu kwamba hiyo itakuwa ni hela nyingi sana kuinvest kwa mchezaji mmoja.
Naam. Kabisa. Yanga wamekwenda tena Afrika Kusini. Hans pamoja na kamanda Geoffrey Ashraf Jeyara. Nimeona kuna wachezaji sana waliotoka katika ligi ya Afrika Kusini, kamanda, yani kiujumla wamefeli ndani ya klabu ya Yanga. Skudu, Kambole pamoja na Boyeli. Yanga tena wamekwenda kule. Hii inatupa tafsiri gani? Inawezekana yakatokea yale yaliyotokea kwa wachezaji hawa watatu, ama safari hii itakuwa wamefanya tathmini zaidi na zaidi, na tuangalie hawa wachezaji kilichowakwamisha ni nini. Karibu.
No, mimi ambacho kinanipa imani kwamba inawezekana Yanga wanajua wanachokifanya.
Ndio.
Ukiondoa historia hiyo ambayo si nzuri sana ya wachezaji wanaotokea South Africa. Unajua leo ukisikia mchezaji Yanga imesajili mchezaji kutoka Kongo, unaweza ukawa ukarelax kidogo ukiwa shabiki wa Yanga, kwa sababu majority ya wachezaji waliosajiliwa kucheza Yanga wakitokea Kongo wamekuwa wanafanya vizuri, even though wapo wachache, kina Chico Ushindi, maybe Ikangalombo, au ni exceptions.
Ndio. Ndio.
Ikangawati.
Ikangalo.
Sidhani kama kuna wachezaji zaidi ya hao wawili unaoweza kuwataja waliotoka Kongo ambao hawakuwa impressive hapa kwa yale ambayo tumezoea kwa usajili.
Ducapel Moloko vipi?
No, alicheza vizuri.
Naam.
Alicheza vizuri. Inawezekana waliokuja baada yake.
Hakuwa kwenye huo ubora mkubwa, lakini alicheza vizuri, yes.
No, kwa wakati wake alikuwa katika ubora.
Ya.
Unajua inawezekana wewe Ashrafu leo ukamiliki Vitz. Ndio gari unayostahili kuwa nayo sasa hivi.
Okay.
Sawa. Utakapopata Benz huwezi kuidharau ile Vitz uliyokuwa nayo kama gari yako ya kwanza, kwa sababu huo ndio ulikuwa uwezo wako.
Yaani Moloko huwezi kumfananisha na Buba.
Umeona?
Naam.
Hakuwa mchezaji mbaya, aliitumikia Yanga kwa mafanikio kwa wakati wake.
Ndio. Ndio.
Inawezekana baada ya waliokuja baada yake kina Pacome waliraise ile bar, lakini doesn't mean kwamba unamdogosha Ducapel na hata in his heyday Ducapel Congo alikuwa mchezaji mkubwa, alikuwa na jina kule.
Kina Yannick Bangala, kina Kisinda ameonesha.
Na Ducapel ndo aliwasaidia Yanga kumpata Max.
Yes. Umeona Max Mpia Nzengeli, hata Heritier Makambo, unaweza ukarudi hata siku za Nonda Shaban Papi, unaweza hata ukamtaja Mbui Twitter, alikuwa sawa raia wa Rwanda lakini ni Mkongomani.
Naam. Naam.
So ukisikia leo mchezaji Yanga imeleta mchezaji kutoka Kongo, utawafikiria hawa kina Max Mpia Nzengeli, kina Ducapel Moloko, kina Mayele na wengineo. Utamfikiria Ikangalombo wala Chico Ushindi au labda mtu kama
Kamanda, unaonekana katika mazungumzo yako kama una shaka na hii sajili.
no, tutafika.
Naam.
Sasa ukija kwa wachezaji ambao wanatokea South Africa,
Ndio.
Yanga wamekuwa na sajili wachezaji ambao maybe sio wabaya, lakini msimu wao wa mwisho wakiwa kwenye ligi ya South Africa kabla ya kuja Yanga haukuwa mzuri.
Naam.
Sawa, unaweza ukamtaja hapo Lazarus Kambole. Kambole wakati yuko Zambia kabla hajasajiliwa na Kaizer Chiefs, he was superb na alikuwa mchezaji mkubwa sana kule, na alisajiliwa kwa hela nyingi Kaizer Chiefs kwa matumaini makubwa, lakini it didn't work out.
Ndio.
Na mpaka anakuja kucheza Yanga hakuwa amecheza idadi kubwa ya mechi kule, alikuwa amesumbuliwa sumbuliwa na majeraha, na Kaizer Chiefs ni kama tayari walikuwa wameshamkatia tamaa kwamba bwana huyu sisi tunaachana naye.
Na injury.
Wakati Yanga wanamsajili Mahalatse Makudubela maarufu kwa jina la Skudu, ambaye sasa hivi amestaafu football, amekwenda kuwa analyst kule US Monastir ya Tunisia.
Naam.
Skudu alikuwa anaelekea mwishoni mwa career yake.
Naam.
Miaka yake mingi ambayo ya ubora ilikuwa tayari imeshapita. Kwa huyu mchezaji ambaye wanamsajili sasa Justice Figueiredo, ni mshambuliaji wa kimataifa wa Eswatini na timu yake ya mwisho kucheza kwenye ligi kuu ya South Africa ilikuwa ni Chippa United.
Naam. Naam.
Kiukweli kabisa rekodi yake kwa mshambuliaji ambaye anapaswa kuja kwenye timu inayowania ubingwa, inayo challenge mashindano ya kimataifa, nadhani anahitaji kufanya zaidi ya yale ambayo tayari tumeyaona, kwa sababu ukimhesabia kwa umri wake wa miaka 26 anaelekea 27,
Naam.
amecheza mechi za kimataifa za kiushindani za klabu na timu ya taifa 198 na amehusika na jumla ya mabao 32.
Okay.
Sawa, kwa maana ya magoli 25 ya kufunga na zilizobaki ni assists.
Yeah.
Ana career assists 7 au 8. Sasa ukiangalia, hataki kusema kwamba ni mchezaji mbaya.
Naam.
Ni second striker, sio out and out striker, kwa sababu Chippa kwa staili yao ya uchezaji mara nyingi walikuwa wanacheza na strikers wawili. Kwa hiyo yeye mara nyingi alikuwa ni supporting striker, na kuna wakati anatokea pembeni upande wa kulia. Sawa. Ukiondoa manake, unajua kuna watu wanapenda ile kauli ya namba sio kila kitu.
Naam.
Namba zinaweza kuwa kila kitu kulingana na tafsiri yako. Sawa.
Naam.
Kuna takwimu ambazo zinaweza kutupa picha ya uwezo wake. Sawa, sawa, sio mfungaji, ni second striker. Unakumbuka kwa mfano msimu uliopita wakati Simba anamsajili huyu Mkameruni huyu Ateba, alikuwa amefunga magoli 3 na assist 8 kwenye ligi ya Ya wapi?
Ateba. Yeah.
Ya Algeria.
Algeria.
Lakini kwenye ligi ya Cameroon alikuwa amechezea klabu moja inaitwa PWC Bamenda.
No.
Alikuwa amefanya vizuri mpaka kufikia kuitwa national team ya Cameroon.
Na alikuwa Douala, yes, Cameroon.
Bamenda nadhani ndio alikuanzia.
Douala, yes.
Union Douala ndio timu ambayo alitokea kabla ya kwenda Algeria.
Yeah.
Kwa hiyo hata kama rekodi yake haikuwa nzuri kule Algeria, lakini misimu yake ya nyuma akiwa kwao Cameroon kuna kitu alionyesha. Na hata alipokuja hapa magoli yake hayakuwa tofauti na kile ambacho wengi walikuwa wanakitegemea kutoka kwake. Sasa kwa huyu Figueiredo ukiangalia, ukiondoa magoli na assists, kuna takwimu mbili ambazo zinaweza zikatupa picha yeye ni mchezaji gani. Let's assume kwamba strength yake ni kutengeneza nafasi na sio kufunga. Msimu uliopita kwenye ligi ya South Africa alitengeneza big chances 4 na alitengeneza chances za kawaida 15.
Okay.
Kwa hiyo jumla alihusika na nafasi 19 ambazo alizitengeneza, ambazo sio wastani mbaya, na ni wastani ambao kama akiureplicate kwamba anakuja Yanga akatengeneza nafasi 19 sio jambo baya.
19.
Lakini kwa perception zetu za mpira sisi wa Bongo, tutaangalia zaidi namba zake za kufunga na direct assists. Kwa sababu unajua wakati mwingine sio vizuri sana kumjaji mtu kwa assists.
Yeah.
Mimi Magunga unaweza ukanipa pasi nzuri, mimi nikakosa mimi mwenyewe.
Nikakosa.
Sawa. Wewe unaweza ukakokota mpira huko umepiga chenga watu wanne, mimi kwenye nyavu hapa nikakosa kama Yakubu alivyofanya kwenye mechi ya Korea ile.
Okay, sawa kamanda.
Kwa hiyo wastani wake wa kutengeneza nafasi na the fact kwamba kwa anachezea klabu Chippa United ambayo kwa misimu mitano iliyopita imekuwa na wastani wa kumaliza kwenye relegation zone, mimi kinachonipa nguvu pekee kwamba huyu ni mchezaji ambaye anaweza kuwa na kitu ni the fact kwamba nimesikia kwamba kocha Manqoba Mngqithi ndio amempoint na kupendekeza kwamba anamhitaji huyu mchezaji, lakini namba zake sio impressive.
Sawa. No. No.
Yani anapokuja Yanga anatakiwa aonyeshe zaidi ya hiki ambacho ameonyesha, kwa maana ya magoli, assists, big chances na hata normal chances.
No. No. Asante sana kamanda. Magunga, wewe una hoja gani juu ya strikeout?
Hoja yangu mimi ni kwamba ukiona mchezaji anatoka South Africa anakuja nchini Tanzania, ujue kuna sababu mbili. Moja, hawamuhitaji, lakini sababu ya pili ni labda mchezaji mwenyewe aamue kwamba nataka nikacheze nje ya South Africa.
Yeah.
Kwa sababu hakuna kitu sisi tunacho kizuri South Africa hawana. Na inawezekana wametuzidi kwenye vitu vingi sana.
Chippa wana shida ya uchumi,
Ndio maana nakwambia angekuwa mchezaji mzuri kwa kiasi kikubwa asingetoka nje ya South Africa.
shida ya kifedha.
Kwa sababu kweli ni kwamba timu nyingi zinatafuta washambuliaji, na kwenye hili eneo ni eneo ambalo lina changamoto kubwa duniani kote.
Yeah.
Kwa hiyo angekuwa ni mchezaji ambaye amehit kweli kweli, kuna vilabu vipo, kuna kama Mazulu ametoka ndani wameenda Zambia kumchukua Moses Shuma, unanielewa?
Moses Shuma funga goli 20 kwenye ligi ya Zambia na Kenya.
Yes, wameenda kumchukua kutoka Zambia wamempeleka pale. Maana yake kama huyu Justice angekuwa ni a better striker kuliko Moses, watu wasingefunga safari, kwa sababu huyu amecheza kwenye hii ligi kwa muda mrefu na ana uzoefu na kwa maana experience na ana exposure ya kutosha. Kwa mpaka watu wanaenda kuchukua mchezaji nje means kwamba kuna kitu hawezi kuofa. Lakini ni muhimu pia kuzingatia kwenye aina ya scouts ambazo watu wanafanya. Sikumbuki ni lini, lakini siku za hivi karibuni wachezaji wengi wanaotoka South Africa kuja kujiunga na Yanga hawajawa na mafanikio sana.
Yeah. Sahi, Skudu, Boyeli, Kambole.
Kwa hiyo ni yes, ni muhimu pia, yani mikakati ya kimasoko ni muhimu sana.
No.
Kamanda alikuwa ananiambia hapa, mfano kuna sehemu Yanga labda wakienda mtu anakuwa huna mashaka sana Kongo, kwa sababu ukifanya tathmini unagundua wachezaji wengi kutoka Kongo waliokuja Yanga wengi wamefanikiwa. Kwa hiyo mashaka yangu mimi ukiachana tu na hizi takwimu, ni kweli mwalimu amemhitaji mchezaji. Ndio narudi kwenye mambo yale yale. Unamhitaji mchezaji, lakini lazima watu wakuchallenge.
Yep.
Lazima watu wakuchallenge kwa kutumia hizo KPI, takwimu, mchezaji mwenyewe anakuja kuofa kitu gani cha tofauti. Kwa sababu mchezaji wa namna hii inawezekana Mzize akiwa full fit anaweza akacompete na mchezaji wa namna hii. Kwa hiyo kwangu mimi na kama usajili unafanyika kwa consider hata michuano ya kimataifa, I think kuna haja ya Yanga kufanya zaidi ya hiki ambacho anakifanya kwa wakati huu.
Yep.
Yaani kama kweli wanahitaji kucompete kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu wamestack misimu miwili, wao watakupa rekodi ya kushiriki mara tatu mfululizo.
Yep.
Lakini umeshiriki, huja compete, hujashindana. Unanielewa? Kwa uwekezaji wanaofanya kwenda hatua makundi sasa hivi mimi sioni kama kuna haja ya kuzipongeza hizi timu kwamba eti mmefika hatua makundi.
Yeah.
Kuna stage ambayo natakiwa sasa waiache kutoka makundi kwenda hatua inayofuata, kila mtu katika nyakati zake. Sasa Yanga msimu wa kwanza kwenye Champions League, I mean misimu miwili mfululizo ameishia hatua makundi kwa alama zinazofanana. Kwa kwenye usajili wanaofanya sasa hivi ni riski sana, kwa sababu kwanza wanatakiwa kuitengeneza timu imara kwa sababu ya msimu ujao kwenye ligi, lakini jambo la pili muda ni mchache na michuano, ratiba msimu ujao itakuwa very tight na kuna Champions League hapo katikati, na bado Yanga wapo kwenye hatua ambayo wanasubiri waone ni kundi gani ambalo wanaweza wakapewa.
Okay, sawa. Magunga fresh, swadakta, nimekusikia. Hans, hebu tumalizie. Manake wewe huwa unanyooka sana kwa maana ya kumsifia mchezaji. Yanga wamepata kifaa ama hawajapata kifaa? Justice, ni kifaa ama si kifaa?
Balaa jipya.
Balaa jipya ama si balaa jipya? Type ya Dube si type ya Dube? Twende kazi. Asante.
Unajua Yanga walikuwa wanaangalia profile ya mtu kama Dube, aina ya mshambuliaji ambaye anaweza kusimama katikati, anaweza kutokea pembeni, anaweza kukimbizana na watu, kitu ambacho Dube alikuwa anakifanya.
No.
Tayari wana standing number 9 aina ya Depo ambaye mara nyingi sana anajikatia kipande chake mwenyewe. So ulikuwa unatakiwa kupata mshambuliaji huyo, tunasema a roaming number 9 ambaye ana sifa ya kutokea pembeni, ataskani, atachukua mipira, ata drive, ataingia kwenye box, ata score.
Yeah.
Justin Figa kiukweli ukimtazama namba zake zinatia wasiwasi. Hiyo haipingiki. Lakini sometimes namba sio kila kitu kwenye mpira.
Yeah.
Amewahi kuja hapa Hafiz Konkoni akiwa top scorer wa Ghana. Lakini alivyokuja hapa kila kitu kilibadilika. Na kwa nini kilibadilika? Gamondi alikuwa anatuaminisha kwamba aina ya mshambuliaji ambaye anamtaka na Konkoni ni vitu viwili tofauti. Konkoni alikuwa ni standing number 9. Muda wote anataka kuwa kwenye box, anataka mipira mirefu, hahold awe kama target man, lakini Gamondi alikuwa anahitaji kuwa na namba 9 ambaye anatembea zaidi. That's why ulikuwa unamuona Mzize alikuwa anapata nafasi sana. Nadhani hivi Mayele amekutana na nani na Gamondi Mayele.
Gamondi.
Mayele sidhani kama amekutana.
Ndio.
Amekutana na Gamondi, yes. Alikuwa anahitaji mshambuliaji ambaye anatembea mara nyingi sana. Hafiz Konkoni sio game yake. Kwa hiyo alishindwa pamoja na namba zake alizokuwa nazo akiwa Ghana. Kwa sometimes mtu anaweza kuwa na namba lakini ana fit in kwenye kile ambacho kocha anakitaka. Kwa mfano alichozungumza Magunga kwamba Amazulu amekwenda Zambia kumchukua Shuma. Inawezekana profile ya mchezaji ambaye walikuwa wanamtaka Amazulu ni tofauti na profile ambayo anayo Figa. Wewe unaweza kusema wote ni washambuliaji, lakini kwa wakati huo Amazulu anataka profile ya Figa au anataka profile ya Shuma. Hiyo na yenyewe inakuwa ni question mark.
Mfano Shuma ni
So kila team inasajili mchezaji kutokana na mahitaji waliokuwa nayo. Kwa mfano sasa hivi Yanga hawahitaji standing number 9 kwa sababu tayari wana Depo. Wanahitaji kuwa na roaming number 9. That's why wamekwenda kutafuta.
Kwa hiyo imethibitika kwamba Depo atabaki kwa msimu mwingine.
Depo anabaki. Depo anabaki. Bado yupo.
Na Hans una matumaini naye?
Depo.
Figa.
Figa. Sasa unajua kiukweli mimi juzi nilitoa maoni nikasema mimi niko katikati. Si ndio?
Yeah.
Mimi niko katikati kiasi kwamba nasubiri kumuona uwanjani. Ukiangalia namba peke yake zinaweza zikakuchanganya. Ingawa namba ni muhimu lakini sio kila kitu.
Sawa.
Zinaweza zikakuchanganya kwa sababu anaweza kaja hapa akacheza vizuri.
Na anaweza akaja hapa akacheza vizuri. You never know.
Tunazungumza huyu mchezaji yuko kwenye ligi ya Afrika Kusini misimu mitatu bila kutoka. Anaitwa kwenye timu ya taifa ni regular starter.
Eswatini.
Eswatini ni regular starter. Na amekuwa ni mchezaji ambaye anawasaidia kwa sababu hata mechi dhidi ya Angola yeye ndo alifunga goli 2. Kwa hiyo mimi nataka kumpa muda nimuone.
Yeah.
Kwa sababu Yanga walikuwa na option nyingi mpaka wameamua kwenda kwa Figa. Sometimes unaweza ukamhukumu mchezaji kutokana na rekodi iliyokuwepo ya wachezaji waliopita kutoka ligi husika.
Ndio.
Lakini akaja huyo mchezaji akafanya vizuri. Kwa sometimes ni vizuri kutoa muda.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.